Wananchi wa wilaya Misenyi na Karagwe walikuwa wanalazimika kuvuka kwa kutumia daraja la Kyela umbali wa zaidi ya kilomita 28 kutoka na kwenda makao makuu ya wilaya hizo.
Watu walikuwa wanapitia daraja la Kyaka ambapo ilikuwa inaongeza zaidi ya lisali moja, yani dakika 60 ukipitia umbali wa upande wa Kyaka. Kwa hiyo kukamilika kwa ujenzi wa daraja hili kutapunguza muda wa kusafiri kwa zaidi ya dakika 60. Kazi kubwa zote zimekamilika na sasa hivi tunakamilisha kazi ndogo ambazo zitakamilika kwenye hicho kipindi cha DLP ambapo ni miaka 3. Kwa hiyo kazi zilizosalia ni michoro barabarani kwa maana ya usalama, lakini pia kuna kazi ndogo ndogo za mifereji hizo mkandarasi anaendelea kwenye kipindi cha defect rehabilitation period.
Na ametuongeza kipande kingine cha barabara cha kilomita 25 kutoka kwenye maungio ya hii barabara inapoishia kuelekea upande wa Bunazi, ambayo itakuwa inafungua fursa kwa kiwanda cha Kagera Sugar na wakazi wa upande wa Misenyi na upande wa Karagwe na nchi jirani za Rwanda na Burundi kwa upande wa Bugango. Ubora wa daraja kwa kweli umezingatia viwango vya kimataifa na standard zake, na tuna imani litakuwa liko kwenye hali nzuri kulingana na vipimo na viwango tulivyovisimamia. Tumejitahidi kushirikisha na taasisi nyingine kama chuo kikuu kwa ajili ya testi zile za juu sana ili kuverify na kujihakiki, kujiashua kulingana na standard za madaraja yanayojengwa ulimwenguni.
Kukamilika kwa daraja hili kunafungua fursa za kiuchumi kwa wananchi wanaoishi katika mazingira haya, lakini pia kwa wale wakulima waliokuwa wanashindwa kuvusha mazao yao kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine kwa ajili ya kupeleka miwa yao katika kiwanda cha Kagera. Sasa milango imefunguliwa baada ya kukamilika kwa daraja hili.
Kabla ya kuwepo hii daraja, magari mengi yalikuwa yanabeba miwa yalikuwa yanapita umbali mrefu sana. Kwa hiyo watu walishindwa kuendeleza mashamba upande wa Karagwe na hivyo kusababisha uzalishaji ulikuwa mdogo. Kwa hiyo kuongezeka kwa daraja hili kutaongeza kwa kiasi kikubwa uzalishaji wa sukari, kwa maana kwamba kutaunganisha hawa wakulima wa Karagwe wataweza pia kupanua mashamba yao, lakini pia kwa mashamba ya Kagera Sugar zaidi ya hekta 16,000 ambazo zilikuwa zinashindwa kulimwa upande mwingine wa Karagwe, sasa hivi wameweza kuzilima na tayari mwaka huu wameanza kuvuna hiyo miwa.
Lakini kwa sababu huduma nani daraja imepatikana, inatufanya sisi tuwe na mwamko kwenda kuhubiri Injili kwenye kambi za kampuni, ili watu tuwafanye wamuogope Mungu, waache kutenda mambo mabaya. Kwa hiyo huduma zikiwepo za Mungu, watu wanakuwa na moyo wa kufanya kazi.
Ujenzi wa daraja la Kitengule lenye uwezo wa kubeba uzito wa tani 100 ulianza mwaka 2018 na unatazamiwa kudumu zaidi ya miaka 50. Na ili kudhibiti mizigo zaidi ya tani 100 itakayosababisha uharibifu wa miundombinu ya mradi huo, TANROADS mkoa wa Kagera unatarajia kujenga kituo cha mzani. Kutoka mkoani Kagera, Esther Sumira, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.